Kwako sasa, ndugu Nyamate Legima, umekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, naona una hamu ya kutaka kuongea.
Ndio, ndio. Ndio,
Ni afisa ardhi mwandamizi.
ndio, ndio.
Mtu anajua vipi anwani yake ya makazi kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Mhm. Asante mtangazaji. Kwanza tufahamu kwamba hizo taarifa za anwani za makazi zinasajiliwa na wale masheha kwa upande wa huko Zanzibar na Pemba.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Wanasajili wale masheha kwa sababu wale masheha ndo wenye wananchi kule, wanawajua wananchi wao.
Mm.
Kwa hiyo huu mfumo wa anwani za makazi umewekwa katika mifumo ya TEHAMA ili kurahisisha matumizi pamoja na utekelezaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuna mfumo wa kidigitali unaitwa NAPA ambao kwa kirefu chake ni National Physical Address System.
Mm. Ndiyo.
Sasa ule mfumo masheha wamepatiwa mafunzo na unatumika sasa kuweza kukusanya zile taarifa na kuzisajili hizo taarifa za anwani za makazi ambazo nandi kaka Isa hapa alikuwa anazielezea. Kwa hiyo kuna taarifa nyingi ambazo zinakusanywa ikiwemo wale watu wanaokaa maeneo hayo, majengo yaliyopo kwenye hiyo anwani pamoja na huduma ambazo zinapatikana kwenye hiyo anwani. Hizo tu ni mojawapo ya taarifa ambazo zinakusanywa kwenye anwani husika. Kwa hiyo masheha wote wanahusika katika kusajili hizi taarifa. Sasa mwananchi anaijuaje anwani yake? Huo mfumo pia wa kidigitali wa anwani za makazi ambao unaitwa NAPA, mwananchi anaweza akaudownload akapakua kwenye simu yake kupitia Play Store au kupitia App Store.
Ndiyo, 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 ndiyo. Mm.
Akadownload akaandika NAPA Tanzania, akauhifadhi kwenye simu yake na akaweza kutumia. Kwa hiyo akiingia kwenye huo mfumo kama amesha download, ataingia sehemu imeandikwa jihudumie. Kwa hiyo pale sasa anaweza kwenye sehemu ya jihudumie kuna huduma mbalimbali ikiwemo hiyo ijue anwani yako. Kwa hiyo anaweza akabonyeza hiyo sehemu ya ijue anwani yako na atapewa maelekezo, ataendelea. Kuna unaweza ukaweka namba yako ya simu au namba ya kitambulisho chako cha Mzanzibari mkazi au cha NIDA na akaweza kujua anwani yake.
Mhm.
Lakini pia kwa watumiaji wa zile simu ndogo wanaviita viswaswadu, unaweza ukabonyeza ile nyota 152 nyota 00 leli na ukaenda namba 3 ambayo ni ajira na utambuzi, ukaenda namba 7 ambayo ni anwani ya makazi, alafu utaenda namba 1 ijue anwani yako.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wote wenye simu hizi, simu janja pamoja na simu hizi za viswaswadu unaweza ukafahamu.
Ndiyo. Mm.
Lakini kama hujui kabisa anwani yako na unajua hujasajiliwa wakati wale masheha wanapita na lile zoezi, unaweza ukaenda kwenye ofisi za masheha ukamwambia mimi sina anwani na ukasajiliwa na ukaifahamu anwani yako, atakuelewesha.
Ndiyo. Aha, ndiyo.
Ndio, ndio.
Tunaposema hizi anwani za makazi kuna vibango kama nilivyokuambia tunaviona huko njiani, lakini vinakuwa vina baadhi ya majina, na haya majina labda ili lile jina liweze kuwekwa pale, inakuwa labda kuna sheria zozote labda mnatumia labda mpaka ili jina litumike kama alivyosema hapo ndugu Isa kwamba kuna jina kwa Chimbeni, lakini hatujui lile jina limewekwa pale labda kwa vipaumbele gani.
Ndio, ndio. Kuna kanuni ambazo zina pamoja na miongozo ambayo inaelekeza ni namna gani hilo jina litapatikana.
Mhm.
Kwa mfano, kuna mtaa ambao kuna wananchi wanakaa labda ni wananchi 20.
Mhm.
Wanatumia hiyo barabara kuweza kufika katika nyumba zao. Kwa hiyo wale mwongozo unaelekeza kwamba wale wananchi wanaotumia hiyo barabara waweze kukutana, waweze kukubaliana ili huu mtaa wetu tuite jina gani. Kwa hiyo wataliwasilisha kule kwa share na zitaendelea taratibu zingine, jina litaidhinishwa na mwisho kabisa hilo jina ndo litakaloingizwa kwenye mfumo na ndo ambalo litabandikwa kwenye hicho kibao cha nguzo ambayo kuonyesha mtaa huu unaitwa mtaa gani.
Aha. Anaona ndugu Isa anataka kuongea kidogo.
Ndio.
Mfano hapo tumesema toka Chimbeni, si unamjua Chimbeni kwa hapa Zanzibar, sio mtu maarufu?
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Umeona, kwa mojawapo ya nani tunaweza kusema kama kuna mtu maarufu tukiita lile jina inakuwa ni rahisi zaidi wananchi kulikachi na kuweza kulitumia.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Na Chimbeni alikuwa ni mtu maarufu, lakini sio nikaite Chimbeni kwa Chimbeni niende wapi huko Makunduchi nikaite kwa Chimbeni, itakuwa haielekei, hata wananchi wanaweza kukataa.
Mhm.
Lakini hapa kwa nini hawakukataa?
Ndiyo.
Kwa sababu alikuwa anaishi hapa au ana kitu hapa.
Chimbeni maeneo haya, si alikuwa na nyumba yake hapa, na yeye ni msanii maarufu.
Mm. Ndiyo,
Chimbeni ni msanii maarufu hapa kama ulikuwa, na hapa alikuwa na nyumba yake. Kwa hiyo lilivyopendekezwa kwa njia hizo alosema dada yangu hapa Nyamate, ikawa sio shida watu kukubali, au pengine atokea zama hata kabla hajapendekeza watu walikuwa wameshalizoea. Kwa hiyo tumeona bora tuweke wananchi, tuweke lile lile ili iwe rahisi. Kwa hiyo ni njia kama hizo.
ndiyo. Ndugu Yusuf, una lolote la kuongezea kwenye upande huo?
Ni hivyo hivyo kama alivyosema mwenzangu hapo. Kwa hiyo wanakubaliana wananchi wenyewe hivi, ni jina gani wenyewe waite, alafu hilo jina wanalipeleka kwa sheha kwa sababu au vinginevyo wanakuwa wanakutana kikao sheha pamoja na wale wananchi pale.
Mm. Mhm.
Ina maana baadaye sheha yeye analichukua analipeleka kwa baraza la madiwani. Au hapa hata hivyo diwani mwenyewe anaweza kawepo pale akalipeleka kwenye baraza la madiwani, na proses nyingine zinaweza zikafuatia baada ya hapo yani.
Ndiyo.
Lakini lazima wananchi wao wenyewe wakubaliane, wao ndo wa mwanzo wa kwanza kutoa lile jina yani.
Mm. Hakuna migogoro iliyowahi kuzuka labda kuhusiana na kupewa majina mitaa kama hivyo?
Migogoro haiwezi kuzuka kwa sababu ni majina ambayo wamekubaliana wao wenyewe, ila tu kama wanahisi jina lile lina utata, sasa ni kwamba zinafuatwa taratibu zile zile, ile jina linaonekana halijakubalika, kwa hiyo wanapendekeza ni jina gani sasa, kwa hiyo ili lipate kukubalika pale, kwa sababu najua ni makubaliano.
Mm. Mm. Mm.